Ndugu yangu, nimekuja niseme nawe kidogo tu, kidogo tu. Nilikuwa na tafakari kawaida tu, kwamba wakati wa mwisho wa dunia, yani wakati Yesu anarudi. Hii nimeitafakari sasa, naomba tunaweni kutafakarishe, sababu kuna watumishi wa Mungu ambao watakuwa madhabahuni kabisa, wengine watakuwa wanamhubiri Yesu, lakini bahati mbaya wengine watakuwa tu wanawatukana mitume na manabii. Sasa hivi watakuwa wanamtukana hata rafiki yangu Bulldozer Mwamposa. Yaani itakuwa kizaazaa, itakuwa kizaazaa. Badala ya kumhubiri Yesu wanaamua kutukana mitume na manabii. Lakini kuna wengine watakuwa wanasifia pombe, pombe kabisa, mtu anasifia pombe tamu, pombe tamu. Na kuna wengine watakuwa kwenye harusi. Wakati Yesu anakuja, shughuli zote zitakuwa zinaendelea. Zote. Zote zitakuwa zinaendelea. Ndugu yangu, naomba uwe makini, nimekuja tu kukushauri. Naitwa mchungaji na nabii Amos Peter. Niko maeneo ya Gongo la Mboto, huku Majohe kabisa, kituo kinaitwa Halisi Sekondari. Mungu akubariki.